Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Hilo ni neno ambalo hatuwezi kuliacha hata siku moja. Na leo ripoti kubwa ya kimichezo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa kuna thank you mpya ambayo imetoka, na hii imekwenda kwa mwamba Saido Ntibazonkiza ambaye ametumikia Simba Sports Club kwa misimu kadhaa hivi sasa. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na sababu za Saido Ntibazonkiza kupewa thank you ndani ya Simba Sports, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Ni Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Klabu ya Simba ya Tanzania imeachana na kiungo wake mshambuliaji Saido Ntibazonkiza, ikiwa ni sehemu ya wao kufungua milango ya wachezaji wengine kuingia kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, ikiwa ni tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa Simba Sports, unaweza kumuita meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club, hiyo nadhani itakuwa imekaa vizuri zaidi, anaitwa Ahmed Ally, ameweka wazi kwamba sababu za Simba kuachana na Saido Ntibazonkiza ni kutokana na mahitaji makubwa ambayo Simba wanayo katika msimu unaokuja. Simba Sports wanahitaji kurudi kwenye ubora wake ambao umezoeleka na mashabiki. Kwa hiyo sio kwamba Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mbaya, ila tu ni kwamba malengo ambayo wanayo kwa msimu unaokuja Saido Ntibazonkiza hawezi kuihimili. Kwa hiyo ameona ni vema waweze kumwachia ili tu aweze kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Saido Ntibazonkiza amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya Simba Sports. Mdau wa soka na mtangazaji vile vile anaitwa Mua Twalib, yeye binafsi kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika ujumbe kuhusiana na Saido Ntibazonkiza akisema kwamba amefanya kwa uwezo wake katika mazingira magumu na kila jambo lina mwisho wake. Kwangu mimi wewe ni shujaa, walikupinga lakini ulifunga magoli utakavyo, huku wanaokukubali wakikuzunguka tu uwanjani. Haya, pia akaandika kwamba umeacha elimu kubwa antibiotic, japo naamini utarudi NBC Premier League kwa mlango mwingine. Yeye anaamini kwamba Saido Ntibazonkiza bado nafasi ya kucheza kwenye soka la Tanzania anayo kubwa zaidi. Mpaka hivi sasa upande wa Saido Ntibazonkiza yeye mwenyewe hajazungumza kitu chochote kile. Inawezekana tu mashabiki wa Simba na wadau wa soka pia kuendelea kusubiri kuona ni kipi ambacho Saido Ntibazonkiza atakisema mara baada ya kuwa amemalizana na Simba Sports Club. Lakini vipi msimu unaokuja ataonekana pia kwenye mitaa ya Tanzania tena, kwa maana kwamba inawezekana kuna timu akaamua kwenda kuichezea kwenye ligi kuu msimu unaokuja? Hilo nalo ni swali ambalo muda ndio utajibu kutokana na kiwango chake kwa hivi sasa. Ikumbukwe pia tayari Simba Sports wameshagana na kapteni wao John Raphael Bocco ambaye naye pia amedumu ndani ya Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 5. Na nakumbuka mimi kwa kumbukumbu zangu za haraka hapa ni kwamba John Bocco amekuwa kapteni ndani ya Simba Sports kwa miaka 6. Sidhani kama kuna mchezaji mwingine ambaye labda inawezekana amewahi kuwa kapteni kwa muda mrefu huo. Kama yupo, hebu mtajie hapo kwenye comment hapo kwamba ndani ya Simba mchezaji fulani aliwahi kuwa kapteni, yani kiongozi wa kikosi kwa zaidi ya miaka 6. Niambie hapo, kwa sababu John Bocco amekaa kwa miaka 6 kwenye hiyo nafasi ya ukapteni na akiwa kwenye ubora mkubwa kweli kweli. Yote kwa yote, Simba Sports wanaondoa wachezaji wao. Ni nani ambaye anakuja? Hilo ndio swali ambalo linabaki kubwa zaidi. Kitakachokuwa kimejibu hapo ni wakati peke yake, na kupitia hapa hapo Umela Media ripoti zote utazipata. Asante, naendelea kutufuatilia.